Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheke. Bila kupoteza wakati, leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema usikubali kumkataa Mungu katika fahamu zako. Usikubali kumkataa Mungu katika fahamu zako. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha. Karibu.
Amina. Somo linasema usikubali kumkataa Mungu katika fahamu zako. Labda niseme kwa nini somo au ujumbe wa leo unasema hivyo. Kwa nini neno linasema usikubali? Maana yake kuna ushawishi, kuna uongo, kuna hila ambazo adui anaweza kuzitumia, na kwa sababu wewe huna maarifa, kwa sababu ufahamu zako zimetiwa giza au zimepofushwa, basi waweza kukubali na ukamkataa Mungu. Somo la leo ni la tahadhari kwako tunapouendea mwezi wa 5 ambao utakuwa ni mwezi wa mavuno. Tunatarajia kuona Mungu akijitukuza kupitia mavuno hayo. Sasa usiniulize mavuno ya aina gani. Nataka unipe muda niweze kukuonesha jambo ambalo ni la muhimu sana katika safari yetu ya wokovu tukiwa hapa duniani kupitia kitabu cha Warumi. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 25, kuna maneno tutaenda tunayatafakari ili tuweze kuona ni jinsi gani mtu anaweza kumkataa Mungu. Na nimesema usikubali, maana yake lazima ukatae kumkataa Mungu na ukatalie vile vishawishi au wale wanaokushawishi umkatae Mungu kwenye fahamu zako. Imeandikwa hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Katika hali ya kawaida tumezoea kusikia na kuona watu wakikataa kufuata maelekezo, kufuata sera za nchi, kufuata miongozo fulani kwa maneno na matendo yao, na hivyo tunajua upande wao kutokana na mwitikio wao. Kiongozi anaweza akatoa agizo au amri, lakini watu wakakataa. Tunaposema kiongozi, unaweza ukawa kiongozi wa familia yako, lakini bado kuna watu ambao hawataki miongozo ya baba wa familia. Kuna watu hawataki sera zilizoko kwenye huduma zao, siasa na kadhalika. Kwa hivyo kukataa maana yake ni kutofuata utaratibu wa kawaida ambao upo, maelekezo ya kawaida ambayo yapo au yanatolewa, lakini watu wakawa kinyume na maelekezo hayo, kinyume na sera, kinyume na miongozo iliyopo. Kwa hivyo Mungu alipojulikana kwao, walimjua kwamba yeye ndiye Mungu, lakini walimkataa katika fahamu zao, wakafuata mambo yao, wakafuata akili zao zisizofaa. Mungu akawaacha ili waendelee kupotea. Sasa kupitia maandiko haya tunaona kumbe mtu anaweza kumkataa Mungu katika fahamu zake. Nataka sasa hapa niweze kufafanua unawezaje kumkataa Mungu katika fahamu zako. Kwa mawazo mtu anaweza kumkataa Mungu na Mungu naye akamwacha mtu huyo akaendelea kupotea. Sasa hii ni hatari kwa wana wa Mungu Maana mtu anaweza akafikiri Mungu yuko upande wake, kumbe Mungu alikwisha muacha. Sisi wengi hapa tunaoisoma Biblia na wale wengine ambao wana vitabu vingine lakini bado wanaisoma Biblia, wanaweza wakakataa maagizo ya Mungu yaliyoko kwenye kitabu chake. Maana Mungu yeye anasema kupitia neno lake, na hatujawahi kumuona Mungu kwa macho, lakini kuna maagizo, kuna maelekezo, kuna miongozo ambayo iko kwenye neno lake ambayo tunahitaji kutii ili tupate kuishi na tuweze kuwa na ustawi na maendeleo ya kweli katika maisha yetu. Kwa nini wana wa Israeli waliandikiwa? Maana walianza kuandikiwa wana wa Israeli, sisi tukapokea yale ambayo waliambiwa, na sisi tusije tukawa kama wao, tukakataa katika fahamu zetu katika yale ambayo Mungu alisema. Nilikuwa nasoma kitabu cha Injili ya Yohana, huwa napenda sana kukisoma sura ya 4 pale. Kuna maneno ambayo Bwana Yesu aliyasema na tuweze kusoma hapo, ingawa ni mistari mirefu, lakini tutasoma kidogo. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi katika kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa sio mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo Hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Haleluya! Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakuja, yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu walimkataa Kristo kwa sababu walimuona ni mwanadamu wa kawaida. Alikuwa na maisha ya kawaida. Aliona njaa kama wewe unavyoona njaa. Alitembea kwa miguu kama wewe unavyotembea kwa miguu. Alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake kama wewe unavyofanya kazi. Kwa hivyo walimuevaluate au walimpima wakamweka kwenye viwango vya kibinadamu, kwa sababu alivaa mwili kama wanadamu, na ndio maana walimkataa Mungu. Hata ujumbe wa Injili ulipohubiriwa, bado matendo makuu ya Mungu yalidhihirishwa, bado nguvu za Mungu zilionekana, vipofu waliona, viziwi walisikia, viwete walitembea, wafu walifufuliwa, bado watu waliendelea kumkataa. Na leo bado kuna watu ambao wanahubiri Injili mfu, hawakubali kuamini juu ya kile ambacho tayari kilishatendwa, sio kilichonenwa, bali kilichotendwa na Bwana Yesu. Na ndio maana bado hawajakubali kazi iliyokamilishwa na huyu Yesu. Nataka niulize swali. Je, walimkataaje Mungu katika fahamu zao? Ndiyo, ni vema kupata jibu sahihi la swali hili, na sisi tusifanye makosa kama yao walioyafanya au walio yaishi. Maana kosa hilo waliweza kutengwa kabisa na Mungu. Unaweza ukawa unamhubiri Kristo au unahubiri Mungu, unahubiri neno lake, lakini ukawa umetengwa na Mungu kwa kumkataa Mungu katika fahamu zako. Kwa nini? Maana Mungu aliwaacha kabisa watu wa jinsi hiyo ambao walimjua kwamba ndiye Mungu na hawakuweza kumpa utukufu huyo Mungu na hawakuweza kumwabudu katika roho na kweli, bado walienda Yerusalemu kumtafuta. Kuna watu wanatoka hapo wanaenda kuhiji Yerusalemu, wanasema wanaenda kumtafuta Mungu. Kuna watu wanamtafuta milimani, lakini wanadhani kwamba Mungu yuko milimani. Maana yake walimkataa Mungu au wamemkataa Mungu katika fahamu zao. Mungu hatafutwi milimani, Mungu hayuko Yerusalemu, Mungu anakaa ndani yao. Yesu anawaambia, anasema ishara hizi mnazoziona na miujiza hii mnayoiona, tayari ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Neno la Injili linalohubiriwa kupitia Divine Radio, tayari nuru ya Injili ya Kristo imekwisha wazukia na kuangazia. Kwa hivyo mnaweza mkamkataa Mungu na bado mkawa na Mungu wenu au miungu yenu, mkidhani mnamwabudu Mungu, kumbe mna mambo yenu, kwa sababu mmeyajaza kwenye akili zenu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, leo kitendo cha kuacha, maana aliwaacha bila msaidizi. Unakosa msaidizi kwa sababu umemkataa Mungu kwenye fahamu zako. Wanafanya yasiyowapasa au waliyafanya yasiyowapasa kwa sababu muda wao ulitekwa na maisha yao yakakosa na mwelekeo. Na leo kuna watu wengi ambao wanaitwa Wakristo, lakini maisha yao yameachwa, wamekosa msaidizi na maisha yao yamekosa mwelekeo. Kwa nini yamekosa mwelekeo? Kwa sababu wamekosa kuona matokeo au majibu yaliyokusudiwa kwenye maisha yao. Ndio maana mtu anaweza akahubiri injili ya maneno, lakini hakuna matokeo. Nimeona watu wengi wakihamahama kwenye makanisa wakija kutafuta usaidizi au uponyaji au matendo ya miujiza Kwenye maisha yao, na huku wanahubiriwa, sadaka wanatoa, mafungu ya kumi wanalipa, lakini bado hawaponi, wanazurura zurura wakija kutafuta msaada, kwa sababu wamekosa mwelekeo, wamekosa kuyaona matokeo yaliyokusudiwa, kupata majibu yaliyo sahihi. Ndiyo maana watu wamemkataa Mungu, ndiyo maana watu wanahubiri Injili, lakini Injili hiyo haileti matokeo, haileti nguvu ya udhihirisho. Watu hawaponi, watu hawafunguliwi, bado wanaishi kwenye matanzi, bado wanaishi kwenye mafungo, bado watu wanaishi kwenye kuonewa na ibilisi, wanaonewa na magonjwa kwa sababu wamemkataa Mungu. Unakuta watu wengi wanawekewa sheria na amri baada ya kuelekezwa katika neno la Mungu ili wapate kuishi na wayaone matokeo yaliyokusudiwa, maana hawajapoteza mwelekeo kama watamtii Mungu, kama watamkubalia Mungu juu ya kila ambacho amekinena kwao ili waweze kukiishi. Haleluya! Kwa hivyo tunaona watu hawa wanafanya yasiyowapasa na muda wao ukatekwa kwenye maisha yao, na wakakosa mwelekeo, na pia maisha yao yakakosa matokeo yaliyokusudiwa. Hivyo wakaishia pabaya na mahali pa majuto pa milele. Na ndio maana tunazungumza na tunajaribu kushauriana ili tusikubali kumkataa Mungu katika fahamu zetu. Je, tunajifunza nini kuhusu ujumbe huu ambao unatuonya na kutusaidia tuweze kujua? Pengine wewe dini yako haiamini juu ya Kristo. Pengine wewe dini yako haiamini juu ya Mungu huyu ambaye anaitwa Mungu aliye hai, Mungu anayeishi juu ya kiti chake cha enzi. Pengine wewe umeaminishwa juu ya miungu, umeaminishwa juu ya mapokeo na kadhalika, lakini nataka nikuambie moja jambo ambalo lilifanya ni kukataa wazo la ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru, kwa kuruhusu ufalme wa giza au wazo la ufalme wa giza liendelee kutawala kwenye fahamu zao na mioyo yao ikatiwa giza. Na tunaona huo ndio uasi. Uasi wao ulianzia kwenye mawazo yao, na pengine na wewe unaweza ukawa na mawazo yaliyo kinyume na Mungu huyu ninaye mhubiri. Nimekuwa nikipata message nyingi au jumbe nyingi kwenye simu na watu wengine wakidhihaki kile ninachokihubiri kwa sababu wanajua zaidi kuliko mimi ninavyoeleza. Wewe unayejua zaidi, Biblia inasema anayedhani anajua kumbe hajui. Ndio maana tunahitaji kupata ufahamu juu ya neno la Mungu ambalo linatutaka sisi tuweze kupata ufahamu juu ya Mungu huyu ambaye anahubiriwa, tuweze kutoka kwenye mateso ambayo tunayaishi usiku na mchana. Kwa nini? Kwa nini wao walichukua wazo la Ibilisi? Kwa nini walichukua wazo la ufalme wa giza? Na tukaona huo ndio ukawa uasi wao, kuanzia kwenye mawazo yao wakakataa wazo la Mungu. Watu wengi hawataki kuridhia wazo la Mungu. Watu wengi hawataki kutii sauti ya Mungu. Wao wanadhani kile ambacho wamefundishwa ndicho cha Mungu. Kumbe Mungu yuko tofauti na mafundisho yanayotokana na elimu na hekima za kibinadamu au elimu za ulimwengu au elimu za kibinadamu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, leo usikubali kumkataa Mungu kwenye fahamu zako, maana wako watu wengi ambao wataishia pabaya. Walidhani kwamba wanaye Mungu, kumbe hawana Mungu, na ni watu wanaohukumu wenzao kwa kuwatazama kwa nje au kwa kusikia habari fulani fulani. Unajua, kuna mtu anaweza kuja kuhubiri humu kwenye redio, pengine amesikia habari za mtu, kwa hiyo anayajenga mafundisho kulingana na zile habari alizozisikia. Yesu alipokuja duniani hakuhubiri kulingana na matukio wala yale aliyoyasikia yaliyokuwa yakisemwa. Ukitaka kumjua Mungu usisikie taarifa zingine za watu na ukachukulia kwamba hiyo ndiyo neno la Mungu.
Hayo ni mawazo ya kibinadamu, na pengine usijenge mafundisho yako kwa sababu umesikia tuhuma za mtu ukashikilia kwamba hayo ndiyo mafundisho. Roho Mtakatifu hajaturuhusu tuseme mambo yanayohusu watu. Anatufundisha tufundishe habari za ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni ambao Yesu alituletea. Alisema, ombeni hivi, ufalme wa Mungu uje duniani kama mbinguni. Na leo mimi nakuhubiri ujumbe wa ufalme wa Mungu, na ni wazo la Mungu ambalo kila mtu anatakiwa alitii badala ya kuliasi. Haleluya. Usichague giza badala ya nuru. Usichague uongo badala ya ukweli. Elekeza moyo wako katika wazo la ufalme wa nuru au ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Usielekeze wazo lako katika ufalme wa giza. Kwa nini kuelekeza wazo lako katika ufalme wa giza? Utahubiri mambo yanayohusu mambo ya giza giza. Mambo ya giza giza ni yale ambayo Yesu alituondolea au alitukomboa nayo. Magonjwa, kifo, mauti na mambo mbalimbali, huzuni, masikitiko, vyote hivyo Bwana Yesu aliweza kuvichukua. Lakini bado tunawafanya watu kuwa mateka wa elimu zetu, na tunawafanya watu kuwa wajinga, waendelee kujingika, waendelee kuonewa na waendelee kukandamizwa na kuwa chini ya vifungo vya yule adui, kwa sababu wamelichukua wazo la giza. Ndio katika yale ambayo tumeyapitia, hawa watu walikataa kufikiri kuhusu Mungu. Hawakutafuta na hawakurudi kuona neno la Mungu linasemaje kuhusu mapitio yao ambayo walikuwa wanayapitia. Hawakutoa nafasi kwa mawazo ya ufalme wa nuru au elimu ya Mungu kwenye fahamu zao kuhusiana na mapito yao na mambo yaliyokuwa yakiwakabili. Waliamua kuchukua njia mbadala ambayo inahusiana na elimu za kibinadamu, theolojia, liturujia na mapokeo mbalimbali ambayo yametawala sana fahamu za watu badala ya kuruhusu Mungu na kuruhusu wazo la Mungu na kutafakari juu ya Mungu amesema nini kwa ajili ya watu. Pili, waliipa elimu nafasi au waliipa nafasi elimu ya giza na sio elimu ya Mungu. Kwa hiyo watu walijifanya wanajua sana kuhusu Mungu. Ndio maana hata Yesu alipokuja walimkataa. Ukisoma Injili ya Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 11, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Leo kuna watu wengi wanaomkataa Yesu. Wanamkataa kwa matendo yao, kwa mawazo yao, kwa maneno yao. Watu hawa hawakutaka kuipa nafasi, kuitunza wala kuifanya endelevu elimu ya Mungu ndani ya mioyo yao. Wako watu hapa wanahubiriwa asubuhi, mchana na jioni, lakini hawataki kuipa nafasi elimu ya Mungu, hawaitaki kuitunza elimu ya Mungu, hawataki kuiendeleza hiyo elimu ya Mungu na kuifanya kuwa endelevu elimu ya Mungu ndani yao. Je, kwa namna gani watu hawa hawakutaka kuitunza wala kuifanya endelevu hiyo elimu ya Mungu ndani yao? Ni kwa sababu walishindwa kuzipinga fikra za yule muovu ambazo zilijiinua kinyume cha elimu ya Mungu kwao. Na leo elimu ya muovu imechukua nafasi, na tunaweza tukasema sisi ni Wakristo, sisi ni Wapentekoste, tumeokoka, sisi tunaenda mbinguni, wao watabaki wataenda jehanamu. Lakini je, tuna elimu ya Mungu ndani ya mioyo yetu? Tunaelewa Mungu anasema nini leo? Maanake Mungu ni Mungu wa sasa, sio Mungu wa yaliyopita, Sio Mungu wa yajayo, Mungu wa sasa anasema nini leo? Nikitaka kukuuliza leo, Mungu kasema nini toka umeamka kitandani? Labda unisikilize, usikubali kumkataa Mungu katika mafahamu zako. Sikiliza. Hawa watu waliruhusu fikra za adui zilizojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Ukiendelea mbele, mstari wa 18 anasema, ndiyo kwa kuwa hawakuwa na elimu ya ufalme wa nuru, wasingeweza kuzitambua fikra za elimu ya ufalme wa giza, na kwa njia hiyo walikuwa wanaizuia kweli isipate nafasi. Na wako watu ambao hawataki kusikia kweli inapata nafasi, wanaizuia kweli ya Mungu isipate nafasi, isitambulikane wala isiwe na nguvu kwenye mioyo yao na maisha yao. Naam, kwa lugha nyingine walishirikiana na ufalme wa giza kuendeleza kazi za ufalme huo na sio za ufalme wa nuru. Turudi kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 18. Hapa mimi nilikuwa na tafsiri yale ambayo yamenenwa hapa au yameandikwa. Biblia inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Wanaipinga kweli kwa uovu. Uovu si kwenda kulala gesti, kulala baa. Unajua kuna shida kidogo ya tafsiri. Uovu sio kulewa pombe. Uovu sio kuwa kahaba. Uovu sio kuwa malaya. Uovu sio uzinzi. Sikiliza wana wa Mungu, kuipinga kweli kwa uovu ni kukataa kila ambacho Mungu ameagiza. Kuagiza sio zile amri 10 za Mungu. Ngoja nitakwambia. Watu wanamdharau Mungu. Maandiko yanatuambia hata pale walipomjua Mungu hawakumtambua kwamba ni Mungu na kumpa utukufu na kumshukuru. Hii ina maana katika yote walioyatenda wakafanikiwa na waliona ni uwezo wa nguvu zao, na hivyo hawakujitwalia, hawakumpa Mungu utukufu na wala Mungu hakujitwalia utukufu, wakaonyesha dharau juu ya Mungu. Ukisoma ule mstari wa 21, nimesema hivi, uovu sio ulevi. Msije mkao mnachanganya. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani hawakuzini. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani hawakulewa. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani hawakulala gesti, hawakuiba. Ni kabila moja la wakina Akani tu walioiba vitu vya nani. Lakini nataka nikwambie kuna vitu vinavyohusiana na uovu. Uovu unaonenwa baadaye tutauona. Watu wamekazania vitu vidogo vidogo, hivi ni vitu vidogo ambavyo hata Mungu havikumbuki. Kumdharau Mungu ni kosa kubwa. Kumkatalia Mungu ni kosa kubwa. Na kutompa Mungu nafasi kwenye moyo wako ukaipa elimu ya giza nafasi ni kosa kubwa. Ile sura ya kwanza mstari wa 21, ule mstari wa 21 anasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Unajua kupotea kuko hivi. Kupotea kunakuja pale mtu anapojifanya anajua kila kitu, anajua, wengine hawajui. Na unapohubiri au unapofundisha ukakazia vitu vile vile ambavyo vilishatendwa au vinavyofanyika, lakini kwa kumaanisha kuponda au kumaanisha kumsema mtu au kumhukumu mtu, maana yake unamdharau Mungu aliyemuumba mtu yule.
Biblia inasema walio katika hali ya makosa tuwarejeze kwa upendo, tuwashauri kwa upendo, tukiongozwa na Roho wa Mungu, ili tusije tukaingia kwenye hatia ya makosa yale walioyatenda. Kwa hivyo tunaona watu hawakumpa Mungu utukufu. Watu leo hawampi Mungu utukufu wala kumshukuru juu ya kazi kubwa timilifu aliyoitenda. Hii ina maana walitenda wakafanikiwa katika akili zao, waliona uwezo wao wa nguvu zao katika yale wanayoyatenda, wakajitwalia wao utukufu wa Mungu badala ya kumpa Mungu na kuonyesha dharau. Kuna watu wanaonyesha dharau juu ya Mungu. Nne, watu hawa walitoa muda wao kwenye vitu ambavyo havifai, na hivyo wakaingiza katika mioyo yao fikra za uasi dhidi ya Mungu wao. Naam, kwa tendo hilo fikra za uongo, yani giza, zilizuia fikra za kweli, yani fikra za nuru. Maana walichagua giza badala ya nuru, uongo badala ya kweli, mauti badala ya uzima, na kwa jinsi hiyo wakawa wamebadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Ukiendelea mbele hapa utaona mambo ambayo Mtume Paulo anayaainisha. Tunaona Mungu aliwaacha. Kwa nini Mungu aliwaacha? Katika tamaa zao za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili, unaona, matumizi, wanaume wakabadilisha matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11. Au Wakorinto wa pili sura ya 11. Tuone hapa uchanganuzi wa mambo haya ambayo tunafundishana. 3, mstari wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkaacha unyofu na usafi kwa Kristo. Unyofu na usafi kwa Kristo. Hapa tunamuona Mtume Paulo anaelezea udanganyifu uliofanywa kwa hila na nyoka, akamdanganya Hawa, na tunaonywa kwamba asije akaharibu fikra zetu tukauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Unajua neno linapotamkwa kwamba usafi kwa Kristo, kwenye kila wazo la Mungu kuna wazo kinzani toka kwa shetani. Ni wazi kwamba uasi dhidi ya sheria za Mungu au neno la Mungu. Na ndio maana watu wengine bado wanaendelea kuishi kwenye mafundisho manyonge, na wanafundisha manyonge, mafundisho yaliyo elimu za kibinadamu, saikolojia zinafundishwa, watu wakidhani ni Mungu akisema na watu. Kumbe watu bado wanakumbushwa mambo yaliyopita ili watu waendelee kuyaishi, wasiamini ukombozi wao uliokwisha timilizwa. Hatari ni kwamba Ibilisi au shetani anaweza kuingiza fikra za uharibifu kwa mtu kwa namna ambayo mtu mwenyewe atafikiri ni fikra za ufalme wa nuru. Atafikiri kila anachofundisha ni ufalme wa nuru umeagiza. Kama ilivyokuwa kwa Hawa pale bustanini kwa hila. Ndiyo maana anguko la Hawa lilianzia kwenye fahamu zake kwa kutoa nafasi kwenye fikra za ufalme wa giza. Usikubali kuweka kwenye fikra zako mawazo manyonge ya adui au ya giza.
Mambo ya giza ni yale yaliyoshindwa ambayo Kristo alikuja kuyashughulikia. Masikitiko, tamaa mbaya, choyo, wivu, kuwaonea watu, kisasi, visasi, mauaji. Unajua mtu anaweza akaua kwa kinywa chake, akalaani kwa kinywa chake, akatengeneza uchawi, ushirikina kwa kinywa chake, kwa kuwalaani watu ambao hawapendi wala hataki kuona mafanikio yao. Kwa hivyo hii ni hatari, mtu kuingiza fikra za adui au fikra za giza kwenye fahamu zake badala ya kuingiza fikra za ufalme wa Mungu. Nataka niseme ndugu zangu, Mungu anahuzunika sana kuona uumbaji wake unamkataa. Naye anauliza, mbona mnanikataa? Kwa nini leo watu walioko makanisani wanamkataa? Nimekuwa nikifundisha juu ya swala la kufunga, nimekazia sana kwamba kufunga ni kukatalia mawazo mabaya. Huo ndio uovu, mawazo mabaya, kuzuia macho yako yasitazame vitu vibaya, kuzuia kinywa chako kisiseme maneno mabaya, kuzuia mawazo mabaya, kuzuia masikio yako yasisikie vitu vibaya, kuzuia mdomo wako usiseme mabaya. Ukifunga kinywa chako, ukafunga mawazo yako, ukafunga masikio yako, ukafunga macho yako yasione vitu vya uharibifu vinavyovutia na kukudanganya, kukupeleka nje ya kweli ya Mungu. Unaweza ukafunga tumbo usile chakula, lakini mdomo wako ukawa unanena vitu vibaya, ukawa unawasema watu vibaya, ukawa unawahukumu watu vibaya. Na wakati mwingine unaweza ukachukua nafasi, umepewa microphone ya kuongea, sasa ndio umepata podium ya kusemea au jukwaa la kuongelea, sasa unasema ngoja sasa nianze kumnanga huyu mtu. Leo nikiingia studio naenda kumnanga Mwemezi, lakini nitaficha ficha, sitasema jina lake. Hiyo ni hatari kubwa ya kuingiza fikra za uharibifu kwako, kwenye moyo wako, na hatimaye fikra zako zikawa za ufalme wa giza, ukadhani kwamba unafanya kazi ya ufalme wa nuru, kama ilivyokuwa kwa Hawa pale bustanini. Alipokea wazo la adui. Na wewe usikubali kupokea wazo la adui, kuanza kuwananga watu, kuwasema vibaya watu. Kwa hivyo Mungu anaumizwa, anahuzunika, anaona uumbaji wake unamkataa. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda, nalipotea katika dhambi, yeye akaja kunikomboa, akaniweka huru mbali na dhambi. Kwa hiyo Mungu ni pendo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Tunapohubiri injili hii, bado kuna watu wanawarudisha watu nyuma waendelee kutenda dhambi. Unapomwambia mtu acha, maana yake unamwambia afanye. Unapokazia kumwambia mtu acha, mtu anaendelea kufanya, kwa sababu wewe ni binadamu unayesema. Lakini Mungu anaweza akamsaidia mtu huyo unayemhukumu kwa sababu ya makosa yake au dhambi zake ambazo wewe unaziita dhambi au uovu. Kumbe Mungu alikwisha mchagua siku nyingi kuliko wewe, na pengine jina lake lilishaandikwa. Yesu aliwaambia wazinzi na walevi watawatangulia kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, maana hawa hawajihesabii haki, lakini wale wanaodhani wanaye Mungu wanajihesabia haki, kumbe hawana Mungu. Ndio maana Yesu akasema hawa Mafarisayo wanaojihesabia haki kwa sababu ya kushika sheria za Musa na wamemkataa Yesu, watatanguliwa na wazinzi na walevi na makahaba kwenye ufalme wa Mungu. Maana hao watakaposikia sauti watakubali kuacha na watakuja kwa Yesu.
Leo walokole wengi hawataki kuamini kwamba wao wamekombolewa, bado wanaishi katika mafungo, na kuna mafungo ya siku 40, mafungo ya siku 20 na ngapi, mafungo ya siku 3, mafungo ya siku 7, ili Mungu aweze kuwaponya kwa nguvu zao na akili zao. Kumbe sisi hatukombolewi kwa matendo yetu, tunakombolewa kwa imani tunapoliamini jina la mwana wake Yesu. Alikuja kwake, walio wake walimkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Leo nataka nikwambie, mkubali Mungu, usimkatalie Mungu katika akili zako. Ikiwa jambo hili liliwagharimu waliotutangulia, ni vema tukajifunza kutokana na makosa yao, tusiendelee kuyashikilia mafundisho ya Kifarisayo. Leo Mafarisayo wamekuwa ni wengi. Tunaweza sisi tukaita wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, lakini tukawa ni Mafarisayo. Tunawahukumu watu, na hata Yesu alihukumiwa na watu wa dini. Na leo watu wa dini wanawahukumu wenzao, wanawahukumu wana wa ufalme. Lakini Yesu anasema sisi tutawahukumu mataifa, hata malaika tutawahukumu. Kumbuka lengo la wazo la ufalme wa giza ni kutia na kuleta doa au kuleta mashaka au kuleta giza kwenye mioyo ya watu au moyo wa mtu, ili kuharibu fikra zake, ili kumuondoa mtu huyo kwenye kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ni nini? Yesu anasema Mungu ni kweli na neno lake ni kweli. Kila ambacho Mungu alisema ni kweli. Kwa hiyo lazima tuamini kila alichosema. Amesema dhambi zenu hazitatajwa tena au zisitajwe tena. Leo kwa nini tunataja mambo hayo yaliyopita ambayo Yesu alikwisha yamaliza pale msalabani? Mtu ni kuishi kwa kutii, kukubali na kutii neno la Mungu. Nataka nikwambie, mtu hawezi kuiba au wala hawezi kuzini ghafla. Ukweli ni kwamba kwanza aliwaza kuiba, kwanza alikusudia kuiba na ndipo akaiba. Kuzini na kuua vyote viko kwenye mawazo. Shetani akitaka kukuharibia maisha yako, anaingiza wazo kwenye moyo wa mtu. Sasa ikiwa mtu atalipa nafasi wazo la ibilisi kwenye moyo wake kwa njia ya kuwaza, basi atakuwa amefungua mlango wa mapepo yaliyo kinyume ya wazo, yaliyo kinyume na wazo la Mungu, yaliyo nyuma ya lile wazo la kuingia ndani yake na kuhakikisha yanaleta kwenye uhalisia mabaya yote ambayo mtu ameyawaza. Ukiona watu wamefika mahali kwenda kununua wachawi au kununua majini yamuue jirani yake, yamuue mtu, au aombe vibaya kwamba jirani yake afe kwa sababu anamzidi. Je, kanisa linachukua hatua gani? Yako mambo matatu ambayo ni muhimu sana kanisa kuweza kuyajua na kuyafanya ili kuwa na ushindi dhidi ya kila fikra za shetani zilizo kinyume na kweli ya Mungu katika kuvipiga vita vya kiroho duniani. Kwanza, ni lazima tujifunze kuangusha fikra au mawazo kinzani yanayoinuka kinyume na elimu ya Mungu kwenye maisha yetu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5. Labda niwape siri. Divine power. Divine power ndio maana ya mstari huu ambako tulitoa wazo la kujenga Divine Radio. Ukisoma hapa kuangusha mawazo, ngoja turudi hapa. Wakorinto wa pili sura ya 10. Ndio maana Divine Radio kazi yake ni kuangusha mawazo. Sikiliza. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ndio maana ikaja Divine Power, Divine Radio. Unayoiona hii inaitwa Divine Power. Kutoka kwenye mstari huu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndio divine power au divine radio. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ndio maana ya kusikia Divine Radio. Kipindi kile nimesajili Divine Radio, Divine Power, mahali fulani kule, wakanaambia ondoa hili neno power. Nikawauliza kwa nini? Wanasema ondoa. Wakasema ondoa, nikaliondoa. Walikuwa na sababu, maana hawa ni watu wa ufalme wa giza. Hawataki kuona neno lile limekamilika, divine power, kuangusha mawazo. Nafikiri alisoma hapa akaona huyu mtu atatumaliza huyu, liondoe ili ibaki divine tu, divine power. Bwana Yesu asifiwe. Tumekutana na changamoto nyingi, lakini Mungu azidi kuyaangusha mawazo ya adui, na sisi tuzidi kuyaangusha mawazo yaliyo ya adui na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kumbuka kwamba kwa kuwaza kwa mtu anaomba hivyo kusimamia picha au structure au umbo la jengo analowaza. Ikiwa anachowaza ni fikra za ufalme wa giza, ujue anaumba picha ambayo inapingana na elimu ya Mungu au mapenzi ya Mungu. Sasa je, nje ya mtu husika yako mawazo ambayo shetani anayapandikiza ndani ya mtu huyo au watu wengine dhidi yako, kifamilia, kikazi, kindoa, wazazi na kadhalika. Ndio maana nimesema kuna watu